Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Mwigizaji Irene Uwoya ndani ya nyumba.
Basi leo kila kitu kimenigomea.
Nini siri ya tumbo lake dogo siku hizi na kufikia kuwewesesha na vivazi onyesha tumbo ati?
Nini bwana?
Wakati DKT Tanzania nao wakijana haya.
Trust Safe Load inampa mwanamke uwezo wa kuzuia kupata ujauzito kwa takriban miaka 10.
Hello na karibu kwenye Nirvana. Mimi ni The Gracious Kitama. Nirvana ni susaya yote yapendayo kwenye mitindo, sanaa, urembo na staili za maisha. Leo tunawapenda nao hawa wawili wakizungumzia juu ya kupanga uzazi.
Navunja milango ya usaliti, baby we unanitosha. Samaki mkunja ngali mbichi, kwako sina nachokosa.
Mi naitwa Boshen the Inkman, wengi wananiita niite Boshen. Yeah, kazi yangu sana sana ni tattoo artist, nafanya michoro, nafanya sanaa ya ngozi. Yeah.
Mimi naitwa Haitham Kim, ni msanii wa Bongo Flava. So I think watu ambao wanaangalia hichi kipindi right now wanaelewa kwa sababu East Africa sio mara yangu ya kwanza. So wanaelewa nafanya music. Yeah. Hivi kama tulivyo mimi pamoja na Nite Boshen. As I can say, mimi ni mke na yeye ni mume, so ni mke na mume, ni wazazi wenye familia, wenye watoto. Okay, kiukweli mimi na Nite Boshen tumeweza kukutana kwenye kazi zetu za sanaa hizi hizi. Mimi kwenye mziki na yeye akiwa yuko kwenye tattoo. So nakumbuka it's a long story kidogo, lakini let me make it short kidogo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naishi chumba kimoja na msanii mwenzangu ambaye pia alikuwa rafiki yangu, labda jina yake niliweke kwenye brackets. Nilikuwa naishi naye chumba kimoja, so yeye alitafutwa na Nite Boshen huko Instagram. Boshen alikuwa na ile tabia ya kutafuta wasanii wakubwa, anawaalika kwenye studio yake, njooni wachore tattoo kwa ajili ya kuweza kuglow kazi yake ili watu waweze kukutana na kazi yake sehemu tofauti tofauti. So alipomrequest rafiki yangu kuja kuchora, rafiki yangu yeye hakutaka kuja mwenyewe, akawa sasa ananiforce, "Haitham, twende tukachore tattoo." So by that time mimi I wasn't ready, sikuwa tayari kuja kuchora tattoo nyingine mpya. Lakini naona alinisumbua sana sana, nikamwambia, "Ah, kwa nini unanisumbua kuanzia asubuhi tu tukachore tattoo afu ni mchongo wako na mimi yani sijafikiria wala sijapanga kuhusiana na siku ya leo kwenda kuchora tattoo." So akaonekana ni mtu wa kunilazimisha, nikamwambia, kwanza kabla sijaenda kuchora tattoo nahitaji kujua huyo mtu artwork yake ni nzuri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nachagua sana kwenye upande wa arts. So akagoma kwanza kunipa Instagram page yake kwa sababu aliamini akinipa Instagram page yake nitamuona labda ni mkaka wa aina fulani na nini na nini na vitu kama hivyo. So nilipomforce, "Bwana, nipe page yake mimi niangalie anafanya kitu gani na nini," akaniambia, "Ah, wewe kama unataka kwenda kuchora tutajua huko huko." So nikaona okay, nikamwambia basi kwa sababu sasa hivi ni asubuhi na mchana siwezi kwenda, subiri ifike jioni tutaenda. So ilipofika jioni, Boshen akawasiliana na yule rafiki yangu, kuwasiliana naye tukaweza kufanya, akaweza kutuelekeza sehemu alipo, tukamfuata mpaka alipo ofisini kwake. Kufika sasa, of course mimi nilikuwa kwa mara ya kwanza nilikuwa so attracted, yani nilivutiwa kwa kumuona kwa mbali, sikumsogelea. By that time ndo ametupokea sasa, yuko kwenye ule mtaa ndo anatuelekeza. Yeye alikuwa ashatoka nje ya nyumba kutuelekeza kwamba niko kwa hapa. Kwa hiyo tulipofika ofisini, na yeye mwenyewe ataelezea expression yake baada ya kufika ofisini ilikuwaje. So tulipofika pale, mimi nikawa sina story nyingi, na ni kwa sababu nilikuwa najua rafiki yangu yeye mapepe mapepe, rafiki yangu fulani naye ni msanii mkubwa tu, hata namjua, yani mcharuko mcharuko kabisa, nikajua huyu ata lose credit, ngoja mimi niwe mpole nichukue vyeo. So tulipofika pale katika stories hapa na pale, kuchagua tattoos na nini na nini, baadaye sasa kuna vitu vikatokea katikati pale, akawa sasa kwa sababu tayari hatulii, akawa na vitu vingi, kwa hiyo hakuweza kusustain kuendelea kukaa pale ofisini muda mrefu, akasema, "Ah, nimeitwa sehemu, sijui boyfriend wangu sio nini nini." So alivyoondoka nikasema maybe this is the chance ya kuweza kukaa mimi na huyu kaka tuongee, tupige mastori na nini na nini, lakini bahati mbaya na yeye pia alipokea simu ya kazi. So nikasema okay, tutakutana hata baadaye. Kwa gia ya kwanza tukabadilishana namba za simu. From there akawa ameenda kwenye kazi, mimi nikawa nimefika nyumbani. Kufika sasa yeye, kwa sababu ndo mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika, alipofika ilibidi yeye anijulishe kwamba amefika eneo la kazi.
Kwa hiyo text yake ya kwanza kunitumia, ujue unakutana na mkaka unampenda, alafu na expect akuite jina zuri, so akuite we mrembo, si we dada, we, no. Sometimes wanawake sisi huwa hatupendi. Though kwa mwanzo kudanganywa inakuwa ni nzuri, mtu anakwambia anakuita mke wangu ikiwa hajakuoa, lakini pia inakuwa inaleta amsha amsha, una feel kwamba okay, huyu mtu pia ananipenda pia. So alipofika akanitumia message, mke wangu nimefika. Ile message ilinichanganya sana. Of course ilinichanganya sana sana sana. So from there tukaanza, na mimi nikaanza kuwa romantic, tukaanza wote kuwa romantic, tukapendana. Hiyo ni story kwa upande wangu. So kwa upande wake yeye ataelezea expression baada ya sasa kuniona mimi kufika na yule rafiki yangu, ndio atasema alifeel nini, alikuwa anajisikiaje. Yeah.
Kama penzi lako ni maji ni maji, basi leo mimi nitaogelea. Na kama penzi lako midadi midadi, basi utamu mimi ushanogea, ushanogea, ushanogea.
Nilivyomuona nilivutiwa naye, ni mwanamke mzuri. Afu washikaji zangu ambao nilikuwa nakaa nao pale walikuwa wanamfahamu huyu, mimi nilikuwa sijamjua kabisa. Kwa hiyo washikaji zangu wakaniita pembeni, wewe huyu mtoto unamfahamu? Nikamwambia mimi simjui. Wakanielekeza, huyu mtoto bana hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ah, kama ndio huyo basi shughuli imeisha. Umeona bana. Kwa hiyo mimi mtoto nilimuelewa. Yaani nilivyomuona tulivyokuja na mwenzake sasa katika kuangalia huyu mtoto nikamuelewa. Na nahisi ni kuwa wazi, yani hatufichani vitu. Yaani nikiwa na kitu labda kimenitokea, labda kuna mtu labda ananitafuta kwa njia hii au hii, huyu lazima ajue. Na yeye kama kuna kitu kinamtokea kwa upande wake, lazima aniambie bana kuna kitu hiki na hiki na hiki. Yaani kuwa wazi tunahisi ndio kimetufanya hadi sasa hivi tunakuwa tuko pamoja.
Hivi sasa tuna watoto wawili, wote wa kike, na mimi kama mama nitaelezea upande wangu kama mama, na baba kama baba ataelezea upande wake, sababu baba na malezi yake, anapenda vitu vyake kwa watoto wake. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni watoto ambao ni wasikivu na ni watoto ambao wako very bright. Unajua watoto ambao wanazaliwa kipindi hiki cha sasa hivi, teknolojia nayo imekuwa kubwa, wanakutana na wazazi ambao tayari pia nao teknolojia yao ni kubwa, kwa hiyo hata ulezi wao hauwezi kuwa ule wa kizamani. Though pia mila na desturi za Kitanzania pia tunaendelea kuzifuatilia na kuwaelimisha na kuwafunza watoto wetu. So ni watoto wazuri, lakini pia tunaendelea kumwomba Mungu, kwa sababu unapokuwa na watoto na ukiwa kama mama usiseme kwamba kwa sababu mimi ndo mama ndo unalea wewe. Hapana, unatakiwa ulee wewe, umshirikishe na Mungu. Ulezi unasaidiana wewe pamoja na Mungu kuwalea, kuwalinda kiafya, kuwaepusha na vitu tofauti tofauti, kwa sababu dunia ina vitu vingi sana.
Sisi tulikuwa tayari tu kwamba mke wangu huyu hapa alikuwa yuko tayari kwa ajili ya mtoto, kwa sababu mimba ya kwanza iliharibika, huyu mimba ya pili ndo ikawa fresh. Yaani sikupata shida kwamba sijui mtoto akija atakuwa hivi. Pia bibi yangu aliwahi kuniambia kwamba mtoto akizaliwa mara nyingi lazima alete neema. Na kweli yani hata kama riski inakuwa ni ndogo, ukiwa na mtoto riski inaongezeka, tofauti na ulivyokuwa labda uko single, lakini ukiwa na mtoto nahisi riski inazidi kuongezeka, inakuwa kubwa zaidi.
Kama penzi lako ni maji ni maji, basi leo mimi nitaogelea. Na kama penzi lako midadi midadi, basi utamu mimi ushanogea, ushanogea, ushanogea.
Inawezekana pia kuna watu ambao wanaangalia kipindi sasa hivi, mwingine anaogopa kuzaa akitegemea mtoto ataishije, mwingine anaogopa labda au mwanaume anakimbia kulea mimba akiogopa labda uchumi. Sawa, hizo ni outcomes ambazo zipo kwenye maisha popote, uwe mdogo uwe mkubwa, uwe mtu mzima. Kama utafikia kipindi unahitaji familia, huwezi kukwepa mimba, huwezi kukwepa mtoto. So kikubwa zaidi unachotokea kufanya, fanya, thubutu kuwa nacho. Naamini ukishakuwa nacho hicho kitu, ukiamua kukifanya, hata akili yako na mindset yako, kama ulikuwa unalala, itakufanya wewe uzidi kufanya kazi zaidi na zaidi. Lakini ukitegemea, ukisema kwamba eti sizai kwa sababu sina hela au labda mwanaume wangu hana hela, okay, utakuwa lini na familia? Hizo pesa utapata lini? Pesa zipo, utatafuta pesa, mwisho wa siku zitaisha. Utakuwa na pesa, utakuwa na watoto, na kama ni dhiki utapitia vile vile na uko na watoto. Kwa hiyo kila kitu Mungu anapanga. Unachotakiwa kufanya, usibweteke tu as kwamba useme nimekaa nyumbani afu niwe na mtoto, pesa haitakufuata, mtoto hutaelewa na serikali kwa sababu ni mtoto wako na mama uko hai na baba uko hai. Kwa hiyo Watu wasiogope kusema eti uchumi mpaka uwe na mamiela, uwe Bakhresa, uwe sijui tajiri kiasi gani ndio ulee watoto. Watoto wanaishi, wapo watu kijijini hawana pesa, wana maisha kawaida, lakini wanazaa watoto, watoto wanakuwa. Kwa hiyo all in all ni kufanya kazi, kujituma. Sisi ni vijana ambao bado hatujafanikiwa, tuna mahela hivyo, lakini mimi napambana na muziki na yeye anapambana na sanaa yake ya tattoo. So naamini ipo siku tu Mungu atatubariki fungu letu kwamba okay, mtapata kitu ambacho kitawakidhi zaidi ya watoto na nyinyi wenyewe na maisha yataendelea.
Ushanogea, utamu ushanogea, ushankolea, ushankolea, utamu
Hata ile sheria iliyowekwa kwamba uoe wake wanne, sio uoe kwa sababu uonekane kwamba na wewe umeoa. Una sheria ipo pale kwamba uweze kuwahudumia. Kwa hiyo hata watoto unaweza kama mwanamke ukazaa as much as you can, ni uwezo wako mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyokujalia, lakini usiwatese wale watoto, uweze kuwahudumia. Wengi wao wale ambao unaona kabisa wana watoto watano, sita, saba, unakuta labda let's say ana kazi nzuri au familia yao tayari ina miradi mizuri, hiyo haina shida. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao ni kama sisi watafutaji wa hali ya kawaida, sio hali ya chini, hali ya kawaida, kwa hiyo unatakiwa uone namna gani ya kuweza kuiweka familia yako, wewe usipate shida, usipate stress, na hata watoto pia wasipate shida, hata pale wanapokutwa na matatizo labda kuumwa maradhi, uweze kuwahudumia. So uzazi wa mpango pia ni muhimu sana kwa wale ambao unaona hali yako wewe kawaida, lakini hata kwa wale ambao pia wana uwezo pia kupangilia nao pia ni nzuri. Unajua watoto nao kufanya papa papa papa, huyu ana mwaka na miezi miwili, mwaka na mwezi mmoja, inakuwa pia sometimes hai make sense. Hata heshima kwa watoto pia wanavyozidi kukua kubwa, naona huyu amepishana naye miezi miwili, miezi mitatu, huwezi kujua huyu ni dada, huyu ni kaka, huyu ni nini. Kwa hiyo sasa mpango pia ni mzuri.
ushanogea, utamu ushanogea, ushankolea, ushankolea, utamu.
Mwenyezi Mungu akitujalia tutaongeza watoto wawili. Hao nahisi watatutosha kabisa. Yaani ina maana tutakuwa na watoto wanne. Yeah.
So sita.
Hapana, wanne wanatosha.
Anyways, mimi labda tuseme Mungu akitujalia wote atukujalia, kwa sababu unaweza kusema wawili, Mungu anakusikia akanipa pacha mbabu nne. Pacha nne. Kwa hiyo tuseme watoto ni baraka, Mungu atakaotujalia wowote, kwa sababu Mungu anaweza kukupa mtoto mmoja kesho ukapata dili ukawa bilionea. So kwa nini matunda sasa wasifaidi watoto wako, ukajaza ulimwengu, ukajaza ukoo wako? So kila kitu ni Mungu, lakini yeye kama baba akasema hivyo.
Kama penzi lako ni maji ni maji, basi leo mi nitaogelea. Na kama penzi lako midadi midadi, basi utamu mimi ushanogea, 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 utamu ushankolea, ushankolea, utamu ushanogea, utamu ushanogea.
Habari, mimi ni Deogratius Kitama nikikukaribisha kwenye Sema Nao, mfululizo wa vipindi mahususi hapa Nirvana kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, kukuonyesha namna gani unaweza kupangilia uzazi wako na umuhimu wa hili katika swala la maendeleo na uchumi na kadhalika. Washirika wetu kwenye hili ni DKT Tanzania, ambao ni shirika ambalo limekuwa likijihusisha katika kusambaza bidhaa za afya ya uzazi, lakini vile kutoa elimu juu ya masuala haya, na ndio hasa kazi ambayo tumekuwa tukifanya kwenye Sema Nao. Furaha yangu tena kubwa kuja hapa kwenye makao makuu ya DKT Tanzania maeneo ya Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, na mwenyeji wangu Miss Farida Rubanza ambaye yeye ni mkuu wa idara ya masoko. Miss Farida, kila saa nafurahi kukuona na kukaribisha hapa kwenye Nirvana.
Asante sana Dona, mimi nimefurahi tena kupata nafasi ya kuzungumza na wewe pamoja na jamii inayotuangalia kwenye Nirvana. Asante.
Niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya tangia mwaka 2015 mpaka leo, sio mchezo.
Ni kweli na kazi bado inaendelea. Bado tuna kazi kubwa sana, lakini tunashukuru mazingira ni rafiki, kwa hiyo tunaendelea na mapambano.
Kwa yule ambayo labda ndo mara ya kwanza naona Sema Nao, tukumbushe DKT Tanzania ni shirika la namna gani hasa?
DKT Tanzania ni shirika lisilokuwa la kiserikali na kazi yetu kubwa sana ni tunahusika na masuala ya afya ya uzazi, na nikimaanisha tunatoa elimu kwa jamii ama end user kuhusiana na bidhaa ambazo tunazisambaza za afya ya uzazi na vile vile jinsi ya kupata huduma bora kwenye swala la afya ya uzazi, ikiwemo na matumizi ya bidhaa bora za afya ya uzazi.
Na tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na bidhaa mbalimbali, namna gani wewe unaweza kupangilia uzazi wako katika hili. Leo tunazungumzia kuhusiana na Trust Safe Load. Sasa mimi nikisikia tu neno Safe Load nanifanya najisikia kuwa na amani kabisa, najifanya nijisikia kuwa safe, yani kuwa salama kabisa. Na unajua kwenye masuala ya uzazi lazima ujihisi kwamba salama, sababu ni kitu ambacho kinaingia mwilini kwa mtu. Tuelezee Trust Safe Load ni bidhaa namna gani? Tunafahamu kwamba ni kitanzi, lakini ni bidhaa namna gani zaidi?
Trust Safe Load ni mojawapo ya vitanzi vyetu, na ni kitanzi ambacho kinatumika mahususi kwa mwanamke ambaye ameshapata mtoto labda mmoja wawili na kuendelea, na ameamua kusitisha kuzaa kwa kipindi hicho, huku labda akiwa na mipangilio mingine au labda ni kwa sababu za kiafya. Na tunaita Safe Load kwa sababu inakufanya uwe salama, usipate ujauzito kwa kipindi kirefu sana kama mwanamke, takriban miaka 10. Kikiwekwa kwenye kizazi cha mtumiaji, kinakaa miaka 10. Baada ya miaka 10 ndo anaweza karudi tena kwa mtoa huduma wa afya ambaye ni daktari ama nesi, ili aweze kuondolewa na afanye maamuzi, aidha ni kuweka kingine ama kutumia njia yoyote tofauti ya kupangilia uzazi.
Kwa mfano ameshaweka hicho kitanzi mwanadada au mwanamama, ndio kwa mtoto wake mmoja, akatokea mshefa mwingine kule, akasema mimi bwana nataka kukuoa, lakini nataka niongezee vingine hivi viwili. Sasa hapo inakuwaje? Si njia panda kweli hapo?
Uzuri wa vitanzi vyetu na vitanzi kwa ujumla ni kwamba ni njia ya kuzuia ujauzito ambao utakapoamua ndani ya miaka miwili, mmoja au hata miezi 6 baada ya kuweka, uko uhuru kuiondoa na haina madhara yoyote na haitaendelea kuzuia wewe kupata ujauzito. Kwa hiyo pale ambapo mwanamke anaamua kwamba tayari amefikia ukomo wa kuzuia mimba, basi anakiondoa na anapata ujauzito mara moja, haina madhara yoyote ya homoni.
Moja ya vitu vizuri kuhusiana na Trust Safe ni kwamba ni rahisi zaidi, it's easier katika upakaji na uwekaji. Niambie juu ya hili.
Ndio, ni rahisi katika upakiaji, nikimaanisha jinsi ya kuingiza na kuiweka kwenye kizazi, na watoa huduma huwa wanaelimishwa jinsi ya kufanya hivyo. Ni kifaa ambacho kinakuja na kifaa kingine pembeni ambacho kinarahisisha uingizaji kwenye uzazi. Lakini tunasisitiza kwamba mtumiaji aende kwa mtoa huduma wa afya ya uzazi ili awekewe kwa usahihi, kiweze kifanye kazi kwa usahihi.
Napenda sana kwamba mara nyingi unakuwa unasisitiza juu ya swala la watoaji huduma wa afya ya uzazi, madaktari na manesi na kadhalika. Moja kazi ambazo najua mmekuwa mkizifanya na mnazipenda ni vile kutoa elimu na kuongezea ujuzi ambao tayari wanao watoa huduma mbalimbali masuala ya afya. Niambie mnaliwezaje hili?
Kusema kweli pongezi kubwa ni labda nielekeze kwa serikali ya awamu ya 6 pamoja na serikali zilizopita. Unajua kuna kazi nyingi zinafanyika ambazo hazitangazwi. Serikali kwa sasa imeandaa warsha mbalimbali ambazo huwa ni kwa ajili ya watoa huduma. Sisi tunajumuika na serikali kama wadau wa afya ya uzazi ili kusaidia ili zile warsha ziweze zikafanyika. Kwa hiyo ni kazi endelevu, lakini vile vile napenda kusisitiza sisi kama DKT International Tanzania huwa mara nyingi tunaenda kwa mtumiaji wa mwisho, nikimaanisha end user, mteja ambaye anatumia vile bidhaa, na tunawaelimisha ubora na wapi pa kupata huduma za kupata kwa bidhaa zetu.
Lakini na moja ya vitu vikubwa sana kwenye hii Trust Safe Load ni swala la kopa, madini ya kopa. Niambie yana umuhimu gani haya kwa mwanamke ambaye anakuwa anatumia bidhaa hii?
Madini ya kopa yenyewe ndio yanayofanya mazingira ya kizazi ya isiweze kushika ujauzito. Ndo swala zima la kitanzi. Lakini kuna wanawake ambao wana mzio wa kopa, madini ya kopa. Wana Aina tofauti ya kitanzi. Sisi tuna aina tofauti ya kitanzi ambacho wanaweza kutumia ambacho kinaitwa Trust Silverline. Nadhani tutailiongelea.
Siku nyingine, yeah. Na kwa kweli mimi niwashukuru sana DKT kwa sababu mnajua mna range nyingi sana bidhaa mbalimbali. Wiki iliyopita tuliongea Trust Sleek, wiki nyingine tuliongea Trust Lily, na bado tunaona bidhaa nyingine, kuna bidhaa za condoms na kadhalika. Na kwa kweli ni kazi nzuri sana. Bidhaa hizi kama za Trust Safe Load mtu anaweza kuzipata sehemu yoyote.
Bidhaa zetu zinapatikana katika famasi zote ambazo zimesajiliwa na vile vile zinapatikana katika hospitali zote, ziwe za serikali ama zisizo za serikali. Cha msingi ni kwamba hata end user akiamua kununua kama ilivyo, lazima arudi kwa mtoa huduma wa afya ya uzazi ili aweze kuwekwa kiusahihi na hata kuondolewa. Haishauriwi mtu aondoe mwenyewe, lazima arudi tena hospitali au kwa mtoa huduma wa afya ili iondolewe tena.
Nashukuru sana Miss Farida Rubanza, yeye ni mkuu wa idara ya masoko hapa DKT Tanzania, washirika wetu kwenye Sema Nao, ambacho ni kipengele maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya afya ya uzazi na kujulisha wewe Nevanista unawezaje kupangilia uzazi wako, uwe kama upo kwenye ndoa, uwe kama upo tu na mpenzi wako, ama single boy, single girl kama kina sie hapa, bado unao nafasi ya kuweza kupangilia uzazi wako, kwa sababu kupangilia uzazi kuna kufanya wewe kuweza kupangilia uchumi wako vile vile. Nakushukuru sana Miss Farida Rubanza, once again, always a pleasure.
Thank you so much. The pleasure was mine. Asante sana.
Nashukuru sana.